Na limenitoka Mjunja. Kuna sehemu nilifika likawa lina marehemu, basi watu wakasema fika yule bwana, kwa nini watu wamesema Allahumma ighfir lahu? Kumbe alikuwa anaona kama anaombewa kuangamizwa. Basi Mungu akurahamu na akusamehe na atusamehe na sisi na wasamehe wote waliotangulia. Umeshika ustadhi. Na ni jambo ambalo nilikuwa nikishauriana na Ustadh Muhammad Lidonge hapa kwamba tuiombe familia, nami sijui pengine mtanieleza kwamba hili jambo lipo kila mwaka au liko maana litafanyika kila mwaka au liko vipi, lakini ombi lilikuwa ikiwezekana ndio linafanyika kila mwaka katika tarehe kama hii, na imamu wetu pengine utatusaidia katika miaka inayokuja watoto wetu wa madrasa wawe wengi zaidi ya haya. Kama ambavyo tunakuwa na watoto wengi katika maulidi, ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe na watoto wengi katika mambo ya haya ya halakati, dua na dhikri na mfano wake, kwa sababu sasa hivi kuna vita kubwa sana inaandaliwa na wasioupenda Uislamu. Umri huu wa watu waliokaa huku juu na mfano wake sio wanaolengwa katika vita hiyo. Wanaolengwa sasa hivi ni watoto hawa, na sio watoto wa Kiislamu peke yake, watoto wa Kiislamu na watoto wasiokuwa Waislamu, watoto wa Kikristo haswa haswa. Na mkakati kwa kuwa unatokana na mbinu za Kiyahudi, wanaolengwa sana ni watoto wa Kiislamu na watoto wa Kikristo. Wanalengwa katika nini? Wanalengwa katika kwanza kabisa kuwavua imani za kumwamini Mungu wao. Sisi Waislamu Mungu wetu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hii ndio imani yetu, na chini yake tuna mafundisho, kuna fiqhi, kuna nini, kuna nini. Na Wakristo wao wana Mungu wao ambao sisi hatumwamini, lakini chini yao kuna mafundisho yanayowafundisha mtoto anatakiwa awe hivi, awe hivi, awe hivi. Vita ni kwamba hawa watoto kwanza wapokonywe imani, iwe imani ya Kiislamu, iwe imani ya Kikristo. Ili mradi wakishapokonywa imani, wawe wataweza sasa baada ya hapo kudharau vitu vingine vyovyote, na hata huu wimbo wa mabadiliko ya tabia hizi, tabia mbaya ambazo zinalazimishwa, pengine hata ulimi kutaja ni tabu, zinazolazimishwa kuingizwa katika jamii itakuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu iktishafati ilmia, gunduzi za ilmu zinathibitisha kwamba mtu anapofikia miaka 40 ambaye ameweza kuamini kwamba kitu fulani kinafaa, ni vigumu sana kumuondosha katika kile anachoamini, kumpeleka katika kitu kingine. Kinachopigwa vita hivi sasa ni kwamba watu wasiwe na muda wa kukaa chini kufanya mambo kama haya, mambo ambayo sisi kwetu kiasili imetaja Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman walladhina ja'u min ba'dihim. Maelezo yameanza mbali huko, kisha walladhina ja'u min ba'dihim, na wengine walokuja baada ya hao walotangulia, yakuluna, wanasema, wanasemaje? Rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina, na ndugu zetu, alladhina, ambao sabaquna bil iman, waliotutangulia sisi kwa imani. Kwa lugha nyepesi, kumbe sisi tuliokuja baada ya hao waliotangulia tunatakiwa tunakaa chini, kazi yetu kubwa tunaosema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na sijaelewa ustadh, sijui nizungumze kwa muda gani. Maustadhi sisi huwa tunapenda sana kuzungumza. Haya, mkihisi dalili ya kuchoka basi mtaniambia. Alladhina sabaquna, waliotutangulia sisi kwa imani. Hiki ndicho kinacholengwa, kwamba watu wakae wawaombee dua. Ndio ishara zimeanza, kwamba watu wakae wawaombee dua watu ambao waliowatangulia kwa imani. Wakishawaombea dua, kuna baraka huwa inashuka kwa huyu aliyeomba dua na kwa yule ambaye Ameombewa dua. Na ndio maana katika jambo la kuomba dua huwa tunasisitizwa sana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha da'awtum lilmayiti fa akhlisu lahu ad-du'a, mnapokaa chini kumwombea dua maiti, basi akhlisu lahu du'a, jitahidini muwe na ikhlasi, muwe na moyo safi, mutakase nyoyo zenu wakati mnamuombea dua maiti. Mtu mwema. Ili mradi haya yakamilike, unatakiwa baba mwenyewe uwe nani? Uwe mwema. Kuwa mwema baba haimaanishi kwamba ni lazima na wewe unajua kila kitu. Hapana. Kule kumsimamia mwanao katika maadili ya dini ni wema mkubwa ambao umeufanya, na ile kumwandaa mtoto wako awe anajua mambo ya kusoma dini inaingia katika sadaqatin jaria au waladin salihin yad'u lahu. Baba ambaye amemwacha mtoto mwema, kazi yake kubwa ni kumwombea dua. Sio kwamba anakaa chini anaomba dua tu muda wote, hapana. Yule mtoto anakuwa anakumbuka haya mambo, anakusanya watu namna hii, na akifanya mambo kama haya, ile dua inakuwa imeenea. Na hii ndio maana ya au waladin salihin yad'u lahu, au mzazi aache mtoto mwema ambaye kazi yake kubwa ni kumuombea yule mzee dua. Hawezi mtoto kuomba dua kama huyu mtoto hajapelekwa wapi? Madrasa. Kwa hiyo wito ninaoweza kutoa kwa wazazi wetu waliokuwepo hapa, wa kike na wa kiume, kwamba wafanye jitihada kubwa ya kuhakikisha watoto wao wanapelekwa madrasa. Masha Allah, maimamu zetu hawa wapo, kikubwa wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba pangine wanajinyima wao. Sisi ni maustadhi, sisi ni mashehe, sisi ni walimu, tunajuana. Mara nyingi sana maimamu hawa na maustadhi hawa wanajinyima wao kutafuta maisha yao ili mradi watutengenezee sisi watoto wetu. Kama sisi wenyewe wazazi hatupo tayari kuwapeleka watoto madrasa, maana yake tunajiandalia kuwa na taifa ambalo haliwakumbuki wazee wake na kuwaombea dua. Kwa hiyo wito ninaotoa kwa wazazi, tupelekeni watoto madrasa. Kuna vita kubwa sana inaandaliwa dhidi ya watoto. Lengo ni kwamba nasi tukija kufariki watoto wetu nyuma watusomee dua. Isije ikawa sisi ndio sababu ya kuacha kizazi ambacho kinashindwa kwa namna yoyote kuendeleza jamii nzuri tulioikuta. Kwa uhakika kabisa, kizazi cha sasa ni kizuri sana kuliko kizazi kinachofuata, na pangine kizazi cha sasa hakipo vizuri ukilinganisha na kizazi kilichopita. Basi tujitahidi, sisi hatuwezi kuleta kizazi kile kilichopita kikawa katika maadili yale yale. Tujitahidi hivi sasa kwa namna tulivyo, tuwe na kizazi ambacho kinashikamana na haya ambayo sisi tunayafanya. Pengine nimefikisha au nimerefusha, lakini lengo lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa watu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.